Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya mwisho, siku ambayo wanasimba wanakwenda kushuhudia timu yao itamaliza vipi upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Upande wa kocha Suleiman Matola amekuja na mfumo wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wawili, mawinga wawili pamoja na washambuliaji wawili. Hivyo amekuja na mabadiliko kutokana na aina ya mchezo namna ulivyo. Mbeya Kwanza tayari ameshuka daraja, Simba tayari ni rasmi ni nambari 2. Kwa hiyo utakuwa mchezo ambao ni wa kufunguka zaidi. Golini kama kawaida, kocha Suleiman Matola anaendelea kumwamini Beno Kakolanya ambaye tayari ameonyesha kwamba ana vitu ambavyo anaweza kusaidia ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Jimson Mwinuke. Bwana mdogo Jimson Mwinuke alipata kazi kweli kweli kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kwa Benjamin Asukile. Baada ya kuingia mzee akaonyesha kwamba naye yuko vizuri. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa si mgumu sana kutokana na aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo. Gadiel Michael pia yupo pembeni kule beki wa kushoto. Gadiel Michael tunafahamu pia kwa sasa kuna vitu vinaongezeka licha ya taarifa zipo kwamba huenda Simba wakaachana naye. Mabeki wa katikati Henock Inonga. Henock Inonga Baka yupo kwenye eneo la ulinzi moja kwa moja, wakati huo pia akisaidiana na Joash Onyango. Tunafahamu pia ubora wa Joash Onyango ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati huo pia kwenye eneo la viungo naona hapa Erasto Edward Nyoni, mkongwe ndani ya kikosi cha Simba. Umri wake pia tunafahamu ni kwamba tayari umeenda, lakini bado anaendelea kukipiga ndani ya kikosi cha Simba, hivyo atakuwepo kwenye eneo la kiungo. Wakati huo Mzamiru Yasin amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hivyo kwa upande wa kocha Suleiman Matola anaendelea kumwamini. Wakati huo pia winga wa kulia ni Yusuf Muhilu. Bwana mdogo Yusuf Muhilu mchezo uliopita alipata nafasi dhidi ya Tanzania Prisons na hii leo pia dhidi ya Mbeya Kwanza anarejeshwa kunako kikosi. Nini haswa ambacho atakionyesha tuweze kusubiri hapo baadaye. Wakati huo kushoto atakuwa ni Peter Banda Wanda Kid kutoka huko nchini Malawi. Ameimarika kweli kweli na ana vitu vingi na amekuwa ni muhimu sana kwenye kikosi cha Simba kwa michezo ya hivi karibuni kutokana na msaada ambao amekuwa nao. Wakati huo pia washambuliaji wa katikati Kibu Denius yupo kwenye orodha akiwa anahitaji pia kuendelea kufunga kwenye mchezo wa siku ya hii leo dhidi ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo tunafahamu pia kwamba kuna kitu hasa ambacho kinaweza kikatokea tukaona pia anaendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri pia kwa wafungaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati huo pia Meddie Kagere huenda huu ukawa ni mchezo wake wa mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara. Yupo moja kwa moja kwenye orodha ya kikosi. Na kwa upande wa kocha Suleiman Matola amekuja na wachezaji hao na aina ya kikosi ambacho ameingia nacho ndicho hicho. Kwa upande wako unadhani kwa upande wa klabu ya Simba watatoboa mbele ya Mbeya Kwanza ambao tayari wameshuka daraja, au tunaweza tukaona Mbeya Kwanza akashuka na mtu? Unajua kuna timu ambazo zinakuwa zimeshuka lakini zinataka zikufunge vile vile. Kuna baadhi ya timu ambazo zimewahi fanya hivyo, zilikuwa tayari zimeshuka daraja lakini wanatoa kichapo kizito. Tukaona Simba tukaona hapo baadaye Simba na wenyewe wakakumbana na kitu cha namna hiyo. Nadhani kinaweza kikatokea. Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.